La kanisa, angalizo la ujenzi wa kanisa. Ujenzi wowote unaokwenda tofauti, hilo sio kanisa. Tutajifunza hilo somo lipo, tutajifunza mkifika kwenye ngazi fulani, tutajifunza hilo sio kanisa. Lakini kanisa linatakiwa kukaa kwenye msingi. Ndio maana tunaangalia ukombozi wa misingi. Leo tunashughulika na mapepo, yaani mapepo wanatuchezea akili. Tena nasema wanatuchezea akili kwa sababu watu kama hivyo wanavyosema wanazurura, wanakaa nje ya msingi. Na kukaa nje ya msingi, jana nimetoa mfano nikasema kwamba pepo anakaa round about, anataka kwenda mahali fulani, anataka kusafiri, anatafuta gari, ona gari alifika, alafu anashangaa anamuona Nehemia huyu amejitokeza kwenye barabara yao. Nehemia anajitokeza hapo. Amefanya nini? Amewaza vibaya. Amefanya nini? Amesema neno ambalo silo. Hilo ni gari, pepo atapanda. Utambeba, utampeleka anakotaka kwenda. Sasa watu wamekaa hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu tayari ameondoka nje ya msingi sasa, kwa sababu ameenda kwenye barabara ya wenyewe. Wenye barabara walikuwa wanatafuta usafiri, watu wamesimama hapo, wakaingia kwenye gari. Si tunajua kuna majeshi ya mapepo wabaya wanazunguka hapo juu. Wale wako tu wanasafiri kutoka point A to point B, na safari zao magari yao ni watu. Ndio maana unaambiwa kwamba uwe makini sana kwenye mawazo, Bwana atahukumu siri, kwa sababu huko mapepo wanatembea, wako wanaotembea, wachana na wale wanaokaa. Tulijifunza tukajifunza kwamba mkuu wa giza kazi yake anashika ufahamu, ili tusije tukapata, yani ndio uelewe kabisa kwamba kanisa limeshikiliwa na mkuu wa giza kwa sababu limepoteza maana halisi ya msingi wa kanisa. Hawawezi kuelewa, hawawezi, hatuelewi, kwa sababu kuna mahali ufahamu umekamatwa. Na ufahamu huo sasa ukiwa umekamatwa ndio mlango sasa wa yale mapepo kufanya kazi ndani yako. Na kama watakuja tu wakitaka wanaingia, nipeleke, nipe lift, unambeba unampeleka Manzese, unambeba unampeleka huko, unambeba unampeleka huko. Wewe umekuwa kibaraka wao. Sasa kama wewe ni kibaraka wao, unajenga juu ya nini? Mimi ni mtumishi, nimetoka nje ya msingi huu ambao tunaosema. Nimebeba mafunuo yangu, nasema nimepokea mafunuo alafu nikajenga doctrine. Ndio maana tukasema hatusemi hakuna mafunuo. Roho Mungu anafunua, amewafunulia mpaka kina Yohana. Wote wamefanya kazi katika mafunuo na kadhalika, lakini hakuna aliyejenga doctrine kwenye mafunuo hayo. Paulo alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu, hakujenga doctrine kwenye mafunuo aliyokwenda kuonyeshwa, ila alitengeneza maisha yake ili aweze kunyooka kwenda sawasawa na msingi wa Kristo Yesu. Sasa sisi ndio tunabeba mafunuo na kwenda nao. Sasa ukombozi wa msingi ni ukombozi ambao unakuja kuniweka mimi kwenye msingi ambao mwenye msingi huo ndio anaamua tofali linakaaje, maana yeye ndio cornerstone, ndio jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye alivyokaa kwenye ile kona yake ndio msingi huo lazima ujengwe kwa sura hii. Sasa mimi ambaye nimeokoka, mimi ambaye ni mtumishi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima niwajenge watu kwenye msingi huu, nisiwatoe hapo. Yako mambo mengi mengi mengi. Watu sasa hivi watu wanasema vitu vingi sana. Sasa hivi watu wanaokota vitu vingi sana huko kwenye Biblia. Wanajaribu kutengeneza doctrine hizo, sound doctrines, lakini haziwezi kusaidia. Msingi unabaki kuwa ni mmoja tu ambao haukuanzia kwa Yesu. Na Yesu mwenyewe pia alikaa kama cornerstone kwa sababu kulikuwa na mwenye ramani. Mwenye ramani ni Mungu Baba. Yeye ndo alikuwa na wazo lake, yeye ndo alikuwa na kusudi lake, yeye ndo alikuwa na mpango wake, kwamba kwa nini alimtaka mwanadamu awepo, ndio akaanza uumbaji. Sasa yeye ndio mwenye ramani. Kwa hiyo Yesu Kristo pamoja na yote, yeye ameutengeneza, ameonyesha ile ramani ya nyumba inavyotakiwa kuwa, msingi akauchimba, akakaa hapo kwenye kona.
Jengeni sasa nyinyi. Msingi tayari. Yaani shimo la msingi tayari. Nyumba hii inatakiwa ipite kwenye msingi huu, tofali lake lipande juu. Yeye akakaa hapo pembeni sasa. Mitume wakajenga hapo. Sisi ndio tumekuja beba matofali tuanza kujenga kwengine. Sawa? Kwa hiyo msingi ni huo. Hakuna mjadala, hakuna mazungumzo, hakuna maelezo. Na mitume walipojua tu kwamba huo ndio msingi, wakauona huo ndio msingi, walijenga hapo. Wote walifanya, mwingine huku, wanapita huku, wanaenda hivi, wanaenda hivi, lakini wote walikuwa wanajenga katika msingi huu. Lakini cha ajabu hata leo ukisema hivi, watakwambia tunajenga kwenye msingi. Kila mtu aliyeokoka atasema anajenga. Kila mtumishi mwenye kanisa atasema anajenga kwenye msingi. Lakini ukweli ni kwamba hatujengi. Kwa sababu tukisema hatujengi hapo ni kwa sababu kujenga kwenye msingi huo sasa ina maana yale matofali yataonekana yalivyokaa. Yataonekana. Lakini sasa mbona matofali yamekaa yanaonekana vya ajabu? Maanake hayako mahali yanakotakiwa kuwepo. Ndio maana unakuta tunatofautiana katika mambo mengi ambayo pamoja na kwamba sote tunasema tumeokoka, sote tunasema tunamtumikia Mungu, lakini tuko tofauti. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kuna vitu ama kuna ile msingi sasa ambayo tunaotakiwa kukaa kwayo tusioikaa. Na hiyo inatuondolea hadhi ya kifalme. Inatuondolea hadhi ya kifalme. B, msingi utakapoharibiwa na kuweka msingi mwingine, ndipo jengo zima linaweza kubadilishwa na kuwa la aina nyingine. Msingi unapobadilishwa, unapoharibiwa. Kwa mfano nilikuwa nimejenga, ndio maana hata tukizungumza habari ya wokovu, kuna hiyo tunaosema kwamba misingi aidha ya kidini, ya kimaagano, ya nini, lazima ibomolewe. Yule mtu anatakiwa awe wazi, na wakati mwingine huwa inajulikana, inaonekana, lakini tunasema mara nyingi watu wenyewe wanakuwa hawasemi kweli, wengine wanakuwa wamekumbatia bado, wengine wanakuwa labda hawajui kama kuna athari. Ndio maana kanisa linatakiwa kufundishwa. Sasa wanapokuja kanisani, anajua ameokoka, alafu hakutani na mafundisho ambayo yatamtengeneza ama yatamfungua ufahamu aweze kuona kwamba mimi hichi kitu, mbona mimi hichi kitu ninacho, alafu kisha akafunguka ufahamu akaweza kutaka msaada akatolewa hapo. Kwa kile kitu kinabaki kiendelea kumshikilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinapokuwa kinaendelea kumshikilia kutokana na aina ya maisha ambaye ataendelea kuishi, kwa sababu yale mafundisho akiyapata ndio yanamgeuza na kumweka katika mfumo ambao unatakiwa yeye kuishi. Hapo anajikuta anaishi na maisha yale anayoyaishi kutokana na jinsi ambavyo wokovu umechukuliwa kuwa ni waholela. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba kuna jinsi ambavyo mwana wa Mungu anatakiwa kuishi, lakini kuna jinsi ambavyo kanisa limehalalisha vitu vya shetani. Sasa mtu anaokoka, anampokea Yesu, alafu anaendelea kuishi katika uhalali fulani wa kishetani bila yeye kujua kama yuko kwenye makosa. Sasa unakuta ameokoka, ameongoza sala ya toba, lakini milango iko wazi katika ufalme wa shetani kuendelea kumiliki na kutenda kazi. Kwa hiyo wana drain, wananyonya, wanabomoa kile ambacho alikipokea, piga teke tofali huko, yule mtu anarudi anakaa vile vile kama vile ambaye hajaokoka. Kwa hiyo anakuwa tu mtu wa kuja kanisani na kurudi nyumbani. Lakini ndio hapo tunasema kwamba badiliko halisi halionekani ndani yake, na kama halionekani ndani yake, ina maana kuna shida huyu mtu, na ule ulimwengu wa mwanzo aliokuwa akiuishi bado umebeba uhai ndani yake kwa sababu ya uhalali. Ndio maana anasema katika waraka hii sura ya 3 mstari wa 8, mstari wa 8 anasema, tanzia mstari wa 7, watoto wadogo mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sasa inapofikia mahali kanisa linafumbia macho hayo, ina maana huyu mtu ama hawa watu Bado wako kwenye himaya ya Ibilisi, kwa sababu hiyo ndio kanuni yake Ibilisi. Na kanuni ya Mungu ni kuacha dhambi. Ndio Yohana anasema nyinyi mtu asiwadanganye. Eti utakaa kanisani upige mapambio, sijui unene kwa lugha, sijui ufanye nini, alafu useme unaenda mbinguni. Mwana wa Mungu lazima atambulike na mwana wa Ibilisi lazima atambulike. Kwa hiyo anasema kwa kuwa yeye hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa unaona hapa anazungumza alidhihirishwa avunje kazi. Yaani zile kazi za shetani ndizo zinazozaa dhambi ndani ya mtu. Kwa hiyo Yesu hakuja kushughulika na dhambi, nilisema jana. Hakuja kushughulika na dhambi, alikuja kushughulika na zile kazi ambazo zile kazi ndio zimetengenezewa uhalali ndani ya kanisa leo. Sasa kama zimetengenezewa uhalali ndani ya kanisa, ina maana watu hawa bado wanaendelea na wana uwezo wa kuendelea kuishi kwenye dhambi kwa sababu kazi za shetani zinaishi ndani yao. Kazi za shetani zinaishi ndani yao, ambazo hizo kazi Yesu alikuja kuzivunja, kuvunja nguvu yake, ili zisiwe na nguvu ndani ya mtu, hata mtu huyu aendelee kuburuzwa na shetani, bali zikose nguvu, ndipo mtu huyu aweze kubadilika. Badiliko haliwezi kuonekana ndani ya mtu wakati kazi za shetani zinaishi ndani ya mtu. Si dhambi inaishi ndani ya mtu, ni kazi za shetani zinaishi ndani ya mtu na kusababisha dhambi, kusababisha mtu huyu amkosee Mungu. Kwa hiyo anapomkosea Mungu ndo anahesabiwa dhambi. Dhambi ni kufanya kile ambacho hukupaswa kufanya, ndio unajikuta, kwa sababu mtu anapokwenda kuhukumiwa kibinadamu, hizi mahakama na kadhalika, hahukumiwi kwa kutajiwa kosa ile, sio ameua amefanya nini, atatajiwa, lakini kinachokwenda kumhukumu hata apate ile adhabu ni kifungu cha sheria ndicho kinamuingiza yule mtu kwenye hatia, sio kile alichofanya. Maana kwa sababu kile kitu alichofanya ile ni kazi ambayo zile kazi hazikutakiwa, ama ile kazi haikutakiwa kuonekana kuwepo ndani ya mtu yule, hata ndio aende akaifanyie akaitendee. Na atakapoitenda sasa ndio anajikuta amecommit, ameingia kwenye makosa ya kuvunja kifungu cha sheria namba fulani, so and so and so and so. Sasa kwa kifungu hicho ndio unahukumiwa jela, kwa sababu kifungu hicho kimeweka sasa mtu akikosa hiki ana adhabu yake ni nini. Hakimu azungumzi tu adhabu, ni kifungu kiko tayari kimeshaandikwa, na kifungu kile kinazungumzia kazi hizo ambazo mimi nimeenda kuzifanya, ndio nikahesabiwa kwamba ni mkosa. Kwa hiyo sifungwi kwa sababu nimekosa, ninafungwa kwa sababu nimevunja sheria ambayo sikupaswa kuivunja. Ndio hii ambayo anayosema huyu hapa. Yesu alikuja kuvunja hizo kazi. Karibu. Alikuja kuvunja kazi. Karibu.
Nasoma kwenye Biblia Yohana 10:10.
Kwenye nini?
Biblia Yohana 10:10.
Nini? Yohana Mtakatifu. Mwivi haji.
Sasa hivi aje ila aibe na kuchinja na kuharibu. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe nao tele.
Yes. Yeah.
Maana hizi ndio kazi, mojawapo kazi za shetani. Hizo anasema hizi
Kazi za shetani anakuja kuua, kuharibu na kuchinja.
kuharibu.
Na yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa yeye alikuja kuvunja hizo kazi ili uzima ukae ndani yangu. Na zile kazi za shetani zikikaa ndani yangu, ndani yangu uzima huwezi kukaa. Ufu ndio unakuwa ndani yangu. Kwa hiyo hata nikisema nimeokoka, mimi bado nabakia kuwa mfu kwa sababu ya zile kazi za shetani. Kwa hiyo uko sahihi kabisa, kifungu hicho kinaeleza makini. Hizo ndo kazi za shetani. Anaua, anaharibu kile kilicho chema cha Mungu ambacho mimi ningetakiwa kuishi hata nipate sasa kuwa milango yangu iweze kufunguliwa na kuwa wazi. Kwa hiyo anajua mimi kazi zangu zikikaa ndani ya huyu mtu, mlango wake hauwi wazi mbele za Mungu. Wa kwangu ndio utakuwa wazi. Kwa hiyo anasema mwana akaja akazivunja hizo kazi za Ibilisi.
Vunja kazi za Ibilisi. Ndio anasema mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Ndio hiyo sasa unakuja kujiuliza, wokovu manake ni uzao wa Mungu wakaa ndani ya mtu. Uzao wa Mungu ni nini? Ni Kristo Yesu. Sio anakaa ndani yetu, ambaye Roho kupitia Roho wake Mtakatifu anakaa ndani yetu. Anasema nitawaachia. Uzao wa Mungu unakaa ndani yako. Na kama uzao wa Mungu unakaa ndani yako, dhambi inakaaje, inapataje nafasi? Kwa maana hizo kazi za shetani zinapataje nafasi? Kwa sababu Roho wa Mungu akikaa ndani yangu, kuna kazi zake zitakaa ndani yangu. Furaha itakuwepo, kiasi kitakuwepo, upendo utakuwepo, na ABCD XYZ, zile ambazo ni matunda zake zitakaa ndani yangu. Haiwezekani yeye akakaa ndani yangu alafu chuki ikawepo, wivu ikakaa na kadhalika. Hivyo vitu vinatakiwa visiwepo ndani ya mtu. Mtu ambaye anayesema ameokolewa, kwa sababu mimi nakuwa sio makao yake. Ndio maana hapa anasema kwamba jamani, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu kinachomfanya mtu atende dhambi ni kazi zinazokaa ndani yake ndio zinamfanya yeye. Shetani anapokuwa amewekeza ndani ya mtu, inamfanya yule mtu anatenda dhambi. Hii sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana ameifafanua dhambi vizuri sana, na amefafanua uzao wa Mungu na uzao wa shetani vizuri, tena kwa uwazi kabisa. Kabisa. Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Kwa hiyo sasa ameshatoa maelezo, anasema sasa jitafute katika hayo. Mtafute mtu anayesema kwamba ameokoka katika udhahiri huo. Sasa tunawatafuta, tunaona humu ndani ya kanisa tunapigana, ndani ya kanisa tunauana, ndani ya kanisa tunafanyana hiki na kile. Kwa hiyo kwa lugha hii ya Yohana tunasema hakuna kanisa. Hakuna. Kwa sababu yale ambayo yanaonekana ndani ya kanisa ni kazi za shetani. Sasa alipataje nafasi ya kuzipanda? Ndio tunarudi hapa kuona misingi. Misingi. Kwa hiyo amefafanua, ukisoma mwenyewe utaweza kuona, siwezi kuendelea zaidi, lakini amefafanua sana sababu zao unakaa ndani yake, wala hawezi. Hilo neno lizuri sana, wala hawezi. Hawezi kwa sababu si kwa nguvu zake, ni kwa sababu ya yule Roho anayekaa ndani yake. So kama yule Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, haiwezekani, kwa sababu haijawahi na haitawahi na haitakaa itokee Roho wa Mungu akaishi kwenye dhambi, akabeba kazi za shetani. Haiwezekani. Unaona, ndio maana anasema kwamba wala haiwezi. Hapa ana uhakika na kile anachosema, na sisi ndio tunatakiwa kubeba uhakika huo, uhakika huo juu ya huyu Mungu ambaye tunayesema habari zake. Wala haiwezi, hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Hii Injili ya Isaya iko wazi kabisa, imepasua vizuri tu. Na mtu hata ukimwambia unamwambia si mimi nimesema jamani, Biblia ndio imesema. Kwa hiyo usinipige mimi mawe, usinichukie mimi, Biblia ndio imesema. Kwa hiyo huyo unamwambia wewe ni Mkristo, unabeba Biblia unaenda kanisani. Lakini hapa ndo anasema watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Sasa kama watoto wa Ibilisi ni dhahiri, sasa hiyo labda umemkuta mtu na hali za namna hiyo za kazi za shetani, ndio unaweza kumsaidia ili sasa hizi lazima uache, tuombe uokolewe, Roho wa Mungu apate makao ndani yako. Hizi zote ni kazi za shetani zinakaa ndani yako ili zisipate nafasi tena. Roho wa Mungu ana kazi zake, unamtajia matunda yake, ndio atakaa ndani yako. Mahangaiko haya yatabadilika, yatakuwa hivi. Chuki hii ulionayo itabadilika, itakuwa hivi. Itakuwa upendo, itakuwa furaha, itakuwa hivi. Kwa hiyo mtu yule anaanza kuelewa ya kwamba kumbe mimi siwezi kuacha, ila Roho wa Mungu ananiwezesha. Atampokea Yesu, atamkubali Roho wa Mungu. Unamfundisha namna ya kuishi na kumuomba huyo Roho wa Mungu aweze kumsaidia. Unampa zile huduma zake Roho Mtakatifu 5. Lazima Roho Mtakatifu ana huduma zake bwana, ambazo hizo huduma ukiomba mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, maana wewe mwenyewe huwezi.
Ile huduma ya usaidizi ataifanya kwako, atakusaidia.